Ya sita, silaha anapandikiza ushauri mbaya kupitia mafundi, mainjinia wanashauri vibaya, au anainua washauri maajenti yao wenye kazi yao kuwashauri, hapa tufanye hivi, hapa inatakiwa tufanye, eti jamani tufanyeje? Hapa inatakiwa tufanye, lakini ule ushauri umebeba uharibifu, umebeba uharibifu. Injinia anasema mimi ni professional wa kujenga. Sasa kwa vile mimi ni injinia, naomba ushauri wangu usikilizwe. Likitokea tatizo hapa nitadaiwa mimi, lakini ushauri anaoutoa ni ushauri uliobeba uharibifu juu ya kanisa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, msipokuwa makini na ule ushauri, tayari adui amepata mlango. Kwa hiyo shetani waga anainua washauri. Hebu sema washauri. Tunaendelea na kile kitabu cha Ezra sura ile ya 4 mstari wa 5 imeandikwa, wakawaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Unaona hapa wanaajiriwa washauri juu yao ili kuwapinga siku zote za Koreshi. Wanapingwa. Ni ushauri unatolewa mbaya, kama Ahithofeli alivyokuwa anatoa ushauri namna kumwangamiza Daudi. Ni ushauri mbaya unatolewa. Kwa hiyo unakuta adui tuna uhitaji wa kuhitaji labda mafundi. Sasa tunataka wataalamu. Wataalamu wa nini? Labda wataalamu wa umeme. Haleluya. Wataalamu wa umeme wanakuja. Mtaalamu wa umeme huyu tunamwajiri kwa ajili ya kuifanya hii kazi, kutuwekea umeme. Sasa yeye anashauri, hapa nunua waya, nyaya zinazotakiwa hapa, nunua nyaya za aina fulani. Kumbe zile nyaya anazijua zimebeba udhaifu mkubwa kwenye umeme. Anajua tu ni wakala wa kuzimu. Anatoa ule ushauri, anajua baada ya miaka miwili hizi nyaya lazima zitawaka moto, jengo litaungua.